Wakazi wa kata ya Ruaha wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro wameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham mara baada ya kufanyia uboreshaji katika daraja ambalo limekuwa kidonda eneo hilo. Yapo mengi yamekuwa yakiwatatiza wakazi wa eneo hilo ikiwemo kubakwa kwa wanawake, kupoteza maisha kwa baadhi ya wananchi, na hiyo ni kutokana na mafuriko, kupotea kwa watoto na mengine mengi. Uboreshaji wa daraja hilo umetatua changamoto nyingi ambazo wananchi hao wamekuwa wakizipitia. Hawa hapa wananchi wa Ruaha wakielezea hayo.
Hapa palikuwa ni pabaya zaidi. Kwa hiyo wamekuja wametengeneza tengeneza, ndio mnapoona papo hivi sasa. Ni si palibomoka. Kwa hiyo maji haya yakijaa yanapita barabarani.
Naitwa Petro Francis Muhenda kwa jina maarufu Tosh Peter.
Tosh Peter.
Ndipo wale hapa ilikuwa shida sana, kwa sababu maji yakijaa watu wanavushwa kwa magomba, mgomba wa ndizi, tena kwa shilingi 5,000 pikipiki. Palikuwa na hali ngumu sana sana sana, ilikuwa haina mfano kwa kweli. Sasa hizi tunapata uhuru kidogo, hata unarudi saa 1, kipindi hicho kuanzia saa 12 hapo huna uwezo wa kupita. Sasa hizi kidogo alhamdulillah. Kwa utaratibu niliofuatilia, kwa sababu mimi kila siku ni muda wa njia hii, ni mbunge alioleta magari yake pamoja na greda zake, sio serikali. Salim Almasi ndiye alioleta hiyo kutokoa hapa. Sio mimi peke yangu nanufaika, ni wengi, hasa kina mama. Ukiangalia hospitali ya tarafa iko huku, huku kuna dispensary tu ya mission. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kina mama kuwavusha usiku kwenye maji hapa. Na watu wengi wameathirika. Hata kukiwa na maiti, imetokea maiti moja ya juu majuzi kabla hapajatengenezwa, ilikuwa imevushwa kwenye mtumbwi wa ndizi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana. Namshukuru mbunge kwa mswada wake aliyotendea hasa hapo Ruaha.
Sehemu ambayo hapo awali ilikuwa na changamoto, na kama unavyoona sasa hivi kwa jitihada za mheshimiwa mbunge sehemu hii sasa hivi iko vizuri kabisa. Tunaendelea kuzungumza na wananchi, tuchukue maoni kutoka kwa. Naomba kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Joyce Alamsi Kumbali.
Joyce.
Awali ilikuwa yani tulipata shida, wanafunzi walipata shida, ila kwa sasa hivi ni tuna yani ipo safi kabisa.
Kuna yani panaogopesha kwa ufupi. Matukio yote labda ya wanawake ambayo mshakutana nayo
Yapo kama ubakaji na mambo mengine. Kuna binti mmoja alibakwa, lakini tulisikia tu, lakini saizi mjamzito anakaa huko maeneo. Si kwa hatua ambayo aliofikia, yani ni hatua ni nzuri tu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa msaada. Tunamshukuru mbunge kwa msaada ambayo aliotutolea.